William Ruto ameanza kuingiza uoga. Yaani Ruto amesense danger ahead. Unajua nini? William Samoei Ruto ameanza kubembeleza security sector na pesa. Sasa hii ukiangalia allocation ya mapolisi imeongezwa na 45 point what? Point 5 billion. Yani allocation imeongezwa na 45 billion Kenyan shillings ya security. Tena imepitishwa hiyo bill, imepitishwa kwa National Assembly. National Assembly MPs, sijui nyinyi mko aje. Inafaa MPs wote waende Mathare. MPs wote wapelekwe Mathare waangaliwe kama akili iko sawa kabisa, kwa sababu hawa jamaa ndio wanatuangusha. Sasa hivi wamepitisha bill security sector allocation iongezwe na 45 billion Kenyan shillings, inaongezwa na kuna madawa kwa mahospitali. My friend William Samoei Ruto, lazima uende Sugoi, lazima uende Sugoi. Ukiangalia education sector, education sector inaanguka na matako. My friend William Samoei Ruto, unaenda nyumbani. Yaani unaongeza allocation kwa security sector na sehemu zingine zile critical sectors zinaanguka na matako. My friend William Samoei Ruto, kwani unafikiria na nini? Umeanza kubembelezana na mapolisi. Wacha nikuambie, hata ubembeleze security sector na nini, uwapatie ndege kila mtu, 2027 unaenda nyumbani. Na sisi hatutabembeleza mtu my friend. 2027 hatuwezi bembeleza William Samoei Ruto, hatuwezi bembeleza William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni Mkenya wa kawaida, ni vile tu tunampatia nafasi kuweka sign, nafasi ya kuweka sign pale State House. Hiyo tu ndio Ruto anaenjoy. Na tukisema anaondoka, anaondoka kwa sababu sisi Wakenya ndio tuko na nguvu kushinda William Samoei Ruto. Wananchi ndio wako na nguvu kushinda mtu yeyote hapa Kenya. Eh? Hawezi leta ufala 2027. Ai. Kwani utatuambia kura umeiba wapi? Utatuambia kura umetoa wapi? 2027 sio rahisi. Sisi wananchi tuko ready kuchanga pesa ya maandamano, maandamano ifanywe for 6 good months. Sisi kama Wakenya tukichanga 2 billion, my friend, si tunafanya maandamano 6 good months. William Samoei Ruto aondoke aende Sugoi, kama ni ngumu apande ndege aende nje. Ni noma bana. 2027 sio rahisi, na itakuwa noma 2027. Hai. Na mtu asikudanganye hatutakuwa na vita. No, hakuna vita, hakuna kabila ingine itapigana kabila ingine. Hiyo vita ya ukabila tumemaliza. Sasa William Samoei Ruto anatumia njia ingine ya kutoa Wajaluo kwa Wakikuyu, kuambia Wajaluo Wakikuyu ni wabaya. Unajua wafuasi wa ODM sana sana kabila yangu ya Wajaluo, wacha niwaambie kitu kimoja. Unajua viongozi kama hamtakuwa makini, mtakuwa mnagongana kwa social media vibaya sana, mtakuwa mnatusiana kwa social media vibaya sana. Na wacha nikuambie kitu kimoja, hakuna kabila inafanya biashara wenyewe kwa wenyewe kama Wakikuyu na Wajaluo. Hakuna. Kwa sababu wacha nikuulize, hapa Kenya Ukuyu ndiye anaongoza kwa biashara. Ukuyu atashikana kabila gani kama sio Mjaluo? Atashikana kabila gani kama sio Mjaluo? Kwa sababu Ukuyu ako na pesa, si ndio? Na Mjaluo ako na akili ya ufundi. So ni kabila gani Ukuyu atafanya naye kazi? Kwa sababu Ukuyu atashika tenda, atashika contract, atakuwa na contract kubwa sana ya kujenga ghorofa. Ukuyu ataita Mjaluo engineer akuje angalie hiyo area, asurvey hiyo area kama hiyo ghorofa inaweza jengwa hapo. Jaluo afanye kila kitu, ndiye ambie Ukuyu hapa ghorofa inaweza jengwa. Mwenye ataanza foundation, mwenye ataanzisha hiyo foundation ya hiyo ghorofa, Jaluo. Mwenye atafunga chuma hapo, Jaluo.
Mwenye atafunga mbao, fundi wa mbao, shata, Jaluo. Mwenye atajenga mawe, masonry, Jaluo. Mwenye atafanya koroga hapo, yani koroga ile ambayo utajua hii koroga imefanywa na hii nyumba haitaanguka, ni nani? Jaluo. Mwenye atachoma madirisha, grills, milango, nini nini, ni nani? Jaluo. Alafu unaniambia ati oh, Jaluo, Jaluo ugonganishe Jaluo na Ukuyu. Haiwezekani brother, haiwezekani kabisa. Jaluo na Ukuyu mshikane pamoja, mshikane pamoja, mfanye biashara. Acheni na hizi vita za viongozi hawa hapa juu. Sasa nikuulize, kama Gladys Wanga mwenyewe, Gladys Wanga, contractors wake wote Homa Bay County ni Ukuyu. Contractors wa Gladys Wanga ni wa Kikuyu huko Homa Bay. Alafu Gladys Wanga akishika microphone anakudanganya we Mjaluo mwenzangu ati Mkikuyu ni mbaya. Wacheni kudanganya watu bwana. Kama Gladys Wanga mpaka contract ya affordable houses pale Homa Bay alipeana kwa Wakikuyu. Sasa Wakikuyu ndio wanapeana subcontract kwa Wajaluo. Ni mnatuambia nini bana? Mnatuambia nini? Eh? Mnatuambia nini? Eh? So viongozi waache kugonganisha watu. Mimi nawaambia viongozi waache kugonganisha watu. Eh. So mi naambia Wajaluo wenzangu, kuweni makini sana na hao viongozi. Hao viongozi utalala njaa na yeye atashiba. Shikana na ile kabila ako na pesa. Au ndio watakusaidia. Ile kabila iko na pesa ndio watakusaidia. Kwa sababu kama umesomea kitu fulani, umesomea hizi technical courses, utapewa job na mwenye ako na do, na mwenye ako na si ni Mkikuyu. So usigonganishwe tena. Kiongozi aache kugonganisha wewe na kabila ingine. Thank you very much. Kwa majina naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency in Nairobi County. Naomba tu usaidizi wenu please. Please naomba. Please. Usaidizi wenu time ikifika mtakuwa mnanichangia kidogo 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 tu mazee. Ya kuprint ma t-shirts, kuprint ma reflectors, ndio nifanye vitu zangu zikuwe sawa. Lakini ya sadaka kwa kanisa mi hiyo nitagharamikia. Nitakuwa natoa hiyo, hiyo inafaa ikuwe yangu. Yes. Namba yangu ni 0791443100. Thank you very much. Asanteni sana. Mungu awabariki. Yes, thank you in advance.